Hapa tuko A to Z ambako ni mmoja kati ya waajiri wetu kati ya viwanda ambavyo vinatengeneza ajira kwa wingi. Kiwanda hiki kina wafanyakazi 8,000 na 70% ya wafanyakazi ni wanawake, na ni kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa mbalimbali, bidhaa za nguo, masuala ya vyandarua, vifaa vya plastiki, lakini hata kwenye masuala ya kilimo, vifungashio. Kwa hiyo kwa kweli ni kiwanda kimoja ambacho ni muhimu kwa sababu kinachangia katika upatikanaji wa bidhaa ambazo ni muhimu kwa wakulima, kwa wafugaji na kwa wajasiriamali kwa ujumla. Lakini kitu ambacho kimetufurahisha katika kiwanda hiki cha A to Z ni namna ambavyo wanazingatia sheria za afya na usalama mahali pa kazi, namna ambavyo wanawajali wafanyakazi, hata wale wafanyakazi ambao wana watoto wadogo wana sehemu maalum kwa ajili ya kuangalia watoto. Kwa hiyo mfanyakazi ambaye ana mtoto mdogo lakini hana mtu wa kumwachia nyumbani, anaweza akaja naye hapa kazini akamweka kwenye eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kuangalia watoto, na baada ya kazi akaondoka na mtoto wake kwenda nyumbani. Lakini masuala kwa ujumla ya mazingira ya kazi yanazingatiwa, na kuna watu ambao wamefundishwa jinsi ya kutoa huduma ya kwanza, na ukiingia tu kwenye mlango wao utaona na picha, ili kama unahitaji labda una shida, basi unaweza ukawasiliana nao. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba niwapongeze A to Z kwa uzingatiaji wa sheria za kazi, lakini vile vile wafanyakazi wao wamejumuisha katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia wanachangia ile asilimia 0.5 kwa ajili ya mfuko wa WCF. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri wote nchini kuendelea. Kwanza tunapenda wawekezaji waje kwa wingi katika nchi yetu, lakini tunapenda wawekezaji wanapokuja wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na sheria za kazi.